Na mtazamaji, hii ni Mawengi TV. Karibu tena mwanamichezo kuzungumza michezo, kufahamu kile ambacho kinajiri kunako ulimwengu wa michezo, na hapa tunakuja kuzungumza kilichojiri pale jijini Marrakesh nchini Morocco. Jana kulikuwa na shughuli kubwa kwelikweli, shughuli ambayo ilikuwa ni utoaji wa tuzo za CAF kwa mwaka 2023, nyota kadha wa kadha pamoja na makocha wakitoa tuzo hizo katika nyanja tofauti tofauti na vilabu tofauti tofauti. Nani kachukua tuzo na nani hakustahili kuchukua tuzo hiyo, lakini kachukua. Hayo tutakuja kuyapata hapa kwenye uchambuzi wa tuzo za CAF ambazo usiku wa leo zilikuwa zikitolewa pale nchini Morocco katika mji wa Marrakesh, ambapo hapo ndio zimetolewa. Mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wengi watasema oh, Fiston Mayele alistahili kupata tuzo lakini hakupewa tuzo yake, lakini kuna watu wanasema kuna tuzo ambazo zilitakiwa tuzichukue, lakini ndio hivyo. Mndani naye Super Mido Sisa ambaye mara nyingi sana amekuwa akifuatilia tuzo hizo, lakini kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya mwisho hapo jana, kitu gani kimejiri, mimi sitaki kuzungumza. Lakini cha kwanza kabisa nianze kutajia washindi wa tuzo hizo ambazo zimetolewa hapo jana, kwa kuanza na mchezaji bora wa Afrika kwa upande wa wanaume ambaye imekwenda kwa Victor Osimhen, lakini mchezaji bora wa kike ni Asisat Oshoala kutoka klabu ya FC Barcelona ya wanawake, lakini vile vile na timu ya taifa ya Nigeria. Lakini kwa upande wa Victor Osimhen, yeye nimesema ni mchezaji bora wa Afrika kwa yeye akiwa anakipiga kuna kikosi cha Napoli pamoja na timu ya taifa ya Nigeria. Kocha bora wa kiume ni Walid Regragui kutoka timu ya taifa ya Morocco, na kocha bora wa kike ni Desiree Ellis kutoka nchini Afrika ya Kusini, akiwa ni vile vile ni kocha wa timu ya taifa ya wanawake, akiwa ni kocha wa timu ya wanawake ya Mamelodi Sundowns. Golikipa bora ni Yassine Bounou kutoka nchini Morocco na El Hilali ya pale nchini Saudi Arabia. Goli bora ni Mahmoud Kahraba wa timu ya taifa ya Misri pamoja na klabu ya National Nadil Ahly. Timu bora ya taifa ya wanaume ni timu ya taifa ya Morocco ambayo yenyewe msimu uliopita ilifika hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia kwa pale nchini Qatar. Lakini timu bora ya taifa ya wanawake ni timu ya taifa ya Niger, ya Nigeria. Lakini vile vile mchezaji bora kijana kwa upande wa wanaume ni Lamine Kamara kutoka pale nchini Kameruni. Lakini mchezaji bora kijana kwa upande wa wanawake ni Nesrin El Chadi kutoka nchini Morocco, na mchezaji bora ngazi ya klabu kwa wanaume ni Percy Tau kutoka nchini Afrika ya Kusini, na mchezaji bora ngazi ya wanawake ni Fatuma Tagnati kutoka pale nchini Morocco. Bana, sisi tuzo tumezisikia kwa uzuri kabisa kabisa. Ulikuwa na shaka na hizi tuzo? Tuanzie hapo.
No, unajua changamoto huwa hazikosekani kuna kila utoaji wa tuzo.
Hebu tuache na changamoto. Hofu ulikuwa nayo kwenye hizi tuzo?
Changamoto inaendana na hofu siku zote. Ukiwa na hofu lazima pia unaendana na changamoto. Kwa hiyo kwangu mimi hofu lazima iwepo.
Hofu iko kwenye hizi tuzo. Ni wapi unaona kama CAF kidogo walipepesa macho hivi, akasema ngoja tumpe huyu hapa?
Vinyang'anyiro vilikuwa vingi, sababu ningependa tuanzie kwenye swali, kwenye swala la makocha, wachezaji bora, mchezaji wa mwaka. Tuanzie wapi labda?
Tuanzie kwa mashindano yetu ya ndani ya hapa barani Afrika kwa mchezaji bora wa ngazi ya vilabu kwa upande wa wanaume ambayo kachukua Percy Tau akiwashinda Peter Shalulile pamoja na Fiston Kalala Mayele. Vipi hapo?
Sehemu mjadala umekuwa mkubwa sana. Lakini ismi kwamba nilipendelea kuona zaidi tuzo yake akichukua Fiston Mayele kwa sababu moja.
Kwa nini? Hapo sasa ongea kwa makini sana. Kwa nini Mayele?
Ukijaribu kuangalia Mayele, Mayele ni wazi kwamba alibeba sana Young Africans msimu uliopita kuliko mchezaji yoyote ule wa Yanga. Na ukijaribu kuangalia data ambazo CAF walikuwa wanazihitaji, moja kwa moja Mayele alikuwa deserve moja kwa moja. Ila unajua ukijaribu kuangalia Mayele, Mayele anaweza kufunga kutoka group stage.
Ndio.
Kafunga sawa. Akafika robo finali akafunga, nusu finali akafunga, finali akafunga.
Na akachukua kitu cha mfungaji bora.
Na akachukua mfungaji bora akiwa na goli 7, assist 4, sawa. Na timu yake imeweza kufika finali ya CAF Confederation Cup, lakini pia imeweza kuchukua makombe ya ndani, yeye pia akiwa msaada, akiwa mfungaji bora tena wa ligi ya ndani. Sawa, lakini pia ameweza kuisaidia timu yake kuchukua ubingwa wa mashindano ya FA ambayo ni mjumuisho wa makombe ambayo CAF wanayajumuisha kwa msimu mzima wa club nzima.
Yaani kwenye vigezo.
Yes, lakini pia ameweza kusaidia timu yake kuchukua ngao ya jamii licha ya mambo ya hapa na pale, lakini pia aliweza kuifanikisha timu yake kuchukua ngao ya jamii. Lakini pia ukijaribu kuangalia Fiston Mayele, assist 4 kwenye mashindano ya klabu bingwa shirikisho, ni wazi kwamba imeisaidia timu kupata matokeo. You never know, assist ya kwanza ilikuwa inatoka kwenye mechi gani? Moja ilikuwa kazidiwa timu akarudisha, kafanya katoa assist timu kurudisha goli, au mbili katoa assist ya timu kuongeza goli la kupata ushindi. Hiyo sisi hatufahamu, lakini cha kwanza kwangu mimi ni maana nimesema Fiston kwa sababu Fiston imekuwa ni mtu ambaye amepambana sana msimu uliopita.
Ndio.
Kwanza Young Africans alikuwa na performance nzuri sana toka hatua za awali ambazo alikuwa anacheza shirikisho, lakini pia ukijaribu kuangalia hata aina ya performance ambayo alikuwa nao Mayele, ni wazi kwamba ilikuwa na kuonesha moja kwa moja ni mtu ambaye alikuwa anastahili.
Sawa, wewe umemzungumza Mayele, mimi naomba nimzungumze kidogo Peter na ni Percy Tau. Percy Tau yeye kachukua ubingwa, klabu bingwa na Al Ahly, ya kaenda kucheza World Cup kwa upande wa vilabu, FIFA World Cup kwa upande wa vilabu, lakini vile vile bingwa wa ligi pale nchini Misri.
FIFA World Cup.
Huoni na yeye bado kuna vitu vinamfavor. Yaani yeye changamoto yake labda Percy Tau ni kutokuwa mfungaji bora tu basi. Na nadhani ndio vigezo tunavyovizungumza.
Percy Tau alikuwa ni top assist kwenye mashindano yaliyopita ya CAF Champions League.
Ndio.
Mfungaji bora alikuwa ni Kahaba ambaye yes, alikuwa mfungaji bora.
Yeah, Mohamed Kahaba.
Lakini ukimwangalia Percy Tau, kwangu mimi, kama CAF wameongeza kigezo cha kucheza FIFA World Cup kwa upande wa vilabu, yes, naweza kumfavor kwa sababu Fiston alikuwa hana.
Ndio.
Lakini nafahamu sarakasi za utoaji wa tuzo jinsi zinavyokuwa. Takurudisha nyuma kidogo afu tuanze, nitakuja kwenye mfano wangu. Msimu juzi Ballon d'Or wakati kabla haijatolewa walikuwa wamebaki watu wawili, Roberto Lewandowski pamoja na Lionel Messi.
Ndio. Ndio.
Kwa data jinsi ambavyo zilikuwa zinazungumza, ni wazi kwamba Roberto alikuwa ana deserve kuchukua ule ubingwa wa tuseme hii tuzo ya Ballon d'Or.
Ndio.
Lakini kutokana na jinsi ilikuwa ni interest ya kampuni fulani na kampuni fulani, FIFA ilibidi waongeze kigezo kingine cha mchezaji mwenye free kick nyingi. Cha mchezaji mwenye free kick nyingi zaidi, na akapatikana ni Messi, akapata Ballon d'Or.
Zaidi. Messi. Kwa hapo katikati.
Sitaki kusema kwamba kuna interest zinaendea juu ya kampuni fulani kampuni fulani, lakini kwangu mimi kama CAF umeongeza hicho kigezo cha FIFA World Cup kwa upande wa vilabu, yes, Mayele hakuwa nacho, lakini nikizungumza performance country kwa moja kwa moja, kwangu mimi alikuwa anafaa Mayele zaidi. Ukimwangalia mtu kama Percy Tau, kweli Percy Tau alikuwa na mchango mkubwa kwa Ahly. Amefunga robo finali, mechi yake ya robo finali ifunga, kaisaidia timu kupata ushindi, pia akafunga nusu finali, pia akafunga finali.
Ndio.
Kwetu sisi Afrika mpaka inafikia stage nchi kama ya Uarabuni wanafikia stage ya kukuimba wewe mtu ambaye hautoki katika bara lao kwa namna fulani hivyo na deserve kwenye kikosi, si ndio?
Ndio.
Mpaka wa Misri wanamzungumza vizuri zaidi Percy Tau, ni wazi kwamba alikuwa na performance nzuri sana. Panga pangua ya Al Ahly msimu uliopita ukimwacha nje Percy Tau lazima atajibu maswali ya mashabiki. Wewe kama kocha, why umemweka nje? Moja wa injuries au mbili au matatizo ya kifamilia ndio anapaswa kukaa nje. Lakini ukizungumzia performance kwa moja kwa moja, kwangu mimi haikuwa sawa kumnyima Fiston Mayele, kwa sababu ukiangalia Yanga msimu uliopita juhudi kubwa sana zilikuwa zinafanywa na Mayele. Licha ya kumzungumzia Mayele, tunazungumzia wachezaji ambao wanamzunguka, kwa sababu hauwezi kufunga kama unasubiri tu mpira peke yako. Lazima kuwe kuna watu ambao wanakuchukua mpira wanakupa. Lakini ukijaribu kuangalia tofauti ya Percy Tau na Mayele, Percy Tau kwanza huwa akabi. Cha kwanza hawezi kusaidia timu kwenye kukaba, si ndio? Akisaidia timu kwenye kukaba ni mara chache sana, lakini Fiston Mayele anaweza kusaidia timu kwenye kuzuia na kusaidia timu kwenye kushambulia. Hiyo ni aina ya performance ambayo tunaizungumzia hapa, kwa maana ya kwamba unaposaidia timu kushambulia, hiyo ni performance yako bora zaidi.
Ndio.
Unaposaidia timu kushambuliwa, kuzuia pia kuna kushambuliwa na wakaasisti, na inakusaidia wewe kufanyaje kwenda performance yako bora zaidi.
Ndio.
Angalia mechi ambayo alifunga Marumo Gallants ya ugenini. Mayele alipotoka, unaweza kuona ni kiasi gani ni mtu ambaye alikuwa na spirit kubwa na kujitoa kwake na kuisaidia timu kufanyaje kufikia malengo. Kufika fainali kwa Yanga ilikuwa ni lazima afike kutokana na performance aliyoonyesha. Kama unazungumzia performance ya timu kwa ujumla, lazima uangalie star kwenye kikosi ilikuwa ni nani.
Ni sawa. Mimi kwenye wewe umetoa dukuduku kwenye tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa vilabu kwa Afrika. Umepingana na Percy Tau.
Kwa deserve.
Mimi nimepingana kwenye tuzo ya mchezaji ya golikipa bora. Hii tuzo ni binafsi ilitakiwa na yenyewe igawanyishwe.
Kwa sababu wewe uwezi ukaniambia umchukue yani Andre Onana, umchukue Djigui Diarra, umchukue sijui Mohamed El Shenawy, umchukue Yassine Bounou, uje wapambanishe wakati wanatoka kwenye ligi ambazo zina interest tofauti. Si umeona? Au mimi sina
Labda nikufafanulie hapo Beni.
mimi hapa ngoja, mimi hoja yangu inakuja wapi? Kwenye tuzo ya golikipa bora, ingekuwepo golikipa bora wa michuano ya ndani afu na golikipa bora wa jumla kwamba Afrika ambaye anacheza nje na ndani, si umeona? Kama ilivyo kwa mchezaji bora wa Afrika, si umeona? Alafu tupate tuzo ya golikipa bora kwa upande wa vilabu vya ndani ya Afrika alafu na kutoka nje, kwa sababu huwezi ukaniambia hata tuzo ya mchezaji bora yenyewe inabidi ibadilike, awepo mchezaji bora ndani alafu awepo mchezaji bora wa nje, si umeona?
Kwa nje. Nikufafanulie kitu hapo Beni. Ulichokifanya CAF si kama eti wamechukua performance ya timu ya mchezaji golikipa kwenye klabu yake peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Msimu uliopita kulikuwa kuna AFCON. Nadhani unifahamu.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo wameangalia performance za magolikipa ambao wamedaka AFCON.
Mm.
Yassine Bounou alikuwepo, alikuwepo kombe la dunia, si ndio?
Yeah.
Yassine Bounou ukimwangalia timu yake imefika nusu finali ya kombe kubwa zaidi la dunia, top level ya mashindano, si ndio?
La dunia kwa ukubwa. Yeah.
Ukimwangalia mtu kama Yassine Bounou pia ameweza kuchukua Europa League akiwa na Sevilla, sio?
Ndio.
Akiwa langoni kwake, sawa.
Ndio.
Lakini ukimwangalia mtu kama Yassine Bounou pia ameweza kusaidia timu ya taifa kufika pale ambapo imefika kutokana na mikwaju ya penalti ambayo iko na daka, si ndio? Kwa hiyo ni moja kwa moja umeangalia uwezo binafsi wa mchezaji kuanzia kwenye club mpaka kwenye national teams, lakini performance yake zaidi kwa ujumla ilikuwa katika ubora gani kwa msimu husika.
Ndio.
Andre Onana yes, alikuwa na golikipa mzuri sana, lakini alikuwa na mapungufu mengi. Kama nakumbuka Afrika ilikuwa inaingia toka, walipishana yeye pamoja na Lusise na kocha wake Rigobert Song, walipishana juu ya aina ya udakaji wake, hakuridhisha kabisa mwalimu, akaona yes, aliondoka kambini, na kuondoka kwa kambini tuseme alipumzishwa, kwa maana kwamba aliambiwa apumzike kutokana na aina jinsi alivyokuwa na daka, mwalimu hakupendezwa.
Na kocha nani Rigobert Song. Mm. Aliondoka kambini. Mm. Hakupendezwa.
Kwa hiyo ukimtoa Andre Onana, kwangu mimi hakuwa anastahili kuchukua tuzo kwa sababu hakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye national team. Lakini mtu kama Mohamed El Shenawy pia alikuwa na performance mbaya sana msimu uliopita. Lazima nizungumze ukweli. Unajua kuna muda nataka nikwambie kitu kimoja Beni. Katika mpira wa miguu ukiwa na safu nzuri ya ulinzi, hata kadake wewe pale hautoruhusu goli.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ina maana moja kwa moja inaonekana ni golikipa bora zaidi kuliko wengine.
Ndio.
Haimaanishi kuchukua CAF Champions League ukawa golikipa bora zaidi kuliko wengine. Unaweza ukachukua, lakini kwa kuna msaada wa watu ambao wamekusaidia. Moja, safu ya midfield, lakini mbili, safu ya ulinzi. Kwa El Shenawy, bwana, mimi doubt yangu ilianza kuonekana toka Djigui Diarra alivyotolewa kwenye kile kinyang'anyiro.
Nani?
Sikusema kwamba ilipaswa achukue, lakini nilipaswa kumuona akiendelea kwenye top 3 ambayo imebaki, kwa sababu moja, ukimwangalia mtu kama Djigui Diarra ni mtu ambaye ana uwezo wa kupressurize team, lakini anaweza kushusha temper ya timu.
Mm. Yeah. Sasa hicho nachokizungumza ni kwa upande wa mechi. Sasa tunataka kuangalia mafanikio.
Nakuja hapo napotaka kufika.
Mm.
Nikizungumzia kwenye mechi, ukishinda hatua fulani kwenye mashindano ni moja ya mafanikio.
Mm. Ndio.
Djigui Diarra performance yake imefikisha Young Africans final, ni moja ya mafanikio, si ndio?
Mm.
Djigui Diarra pia timu yake ya taifa haikuwa na msimu mzuri sana kwenye AFCON, lakini kuna sehemu ifika, kwa hiyo ni moja ya mafanikio.
Ndio.
Kwangu mimi Mohamed El Shenawy ukimlinganisha na Yassine Bounou, bado kwangu mimi sio, hakuweza kudeserve El Shenawy kuweza kuchukua ubingwa kwa sababu ile tuzo, kwa sababu Bounou amechukua ubingwa wa Europa League akiwa na Sevilla, lakini pia Bounou amefikisha Morocco nusu finali.
Mm. Mm. Mm.
Ni timu ambayo sisi wa Afrika tulikuwa tunaamini shida yetu sisi ni kuishia robo finali tu, lakini kaivusha timu na kama unavyoona kazi kubwa aliyofanya.
Eh, ndio.
Kwa mimi deserve kwa namna moja kwa hizo data ambazo nimezizungumzia hapo.
Tumalize kwenye kizungumkuti kingine kwenye kipengele cha kocha bora wa Afrika kwa upande wa mataifa. Alikuwepo na vilabu vile vile, alikuwepo kocha wa timu ya taifa ya Morocco Walid Regragui pamoja na kocha wa timu ya taifa ya Senegal, mshikaji wako kabisa wa damu Aliou Cisse, lakini aliwepo ambaye sasa hivi ni kocha wa Simba Abdelhak Benchikha.
Senegal. Na Cisse. Benchikha.
Regragui alistahili kuchukua.
Yes, Regragui ni kocha wa timu ya taifa ya Morocco.
Yeah.
Ndivyo ambavyo unazungumzia hapo. Ukizungumzia mafanikio ya Morocco msimu uliopita katika mashindano ya kombe la dunia, hawezi kumtaja kocha mkuu.
Mm.
Ndio. Kocha yule ambaye kaifikisha timu pale, kwanza amefahamika kama ni mmoja kocha ambaye amekuja kuleta historia kwa Afrika kwa ujumla, kutokana na timu ndogo kama ya Morocco.
Ndio.
Kwangu mimi nilikuwa ni timu ndogo sana kwenye mashindano yale yaliyopita, kutokana na mzani wake jinsi ulivyokuwa na mzani ya timu ambazo alikuwa anakutana nazo.
Ndio.
Kwa hiyo Regragui alipaswa kabisa kuwa kocha bora kwa sababu kuifanya timu kufika nusu finali, kwanza moja, inaandika historia katika vitabu, lakini mbili, ataacha historia kwa vizazi ambavyo vinavyofuata. Kwa mfano msimu huu ambao unafuata sasa hivi, kama Morocco atafanikiwa kufuzu kombe la dunia pia, kama ni mimi ningekuwa Regragui, nilikuwa napaswa kuachia ngazi ili aje kocha mwingine, ili niache status fulani kwenye timu kwamba ni alikuwepo kocha fulani ishe kutufikisha sehemu fulani, lakini huyu kocha kaja akashindwa kutufikisha, na maana hiyo atabaki kama mtu namba moja kukumbukwa zaidi.
Ndio. Kwenye timu. Ndio.
Wakati mzuri kwa kocha siku zote kuondoka bini kwenye timu ni muda ambao umepatia timu mafanikio, aidha national team au club.
Unaamua ujimwage kama Nabi tunasema.
Yes, ajimwage ili status yako ibaki sehemu, watu wapate cha kuzungumzia, kuliko ung'ang'ania ubaki alafu msimu unaofuata ukaboronga zaidi. Sisi wa Afrika guys toka tuna tabia moja, tunasahau ukifanya nyuma. Tutaweza kukupika hapo, tutakupika vizuri tu, tutasahau kama ulifika nusu finali, tutasahau kama ulifika finali ya mashindano tofauti. Kwa kwangu mimi kwa Regragui alistahili kwa sababu ni mtu ambaye kwanza kaweka historia kwa ujumla. Ukiachana na Aliou Cisse, ni mtu ambaye alikuwa na ubingwa Yesu wa Afrika, lakini bado kwangu mimi hakupaswa.
Na ndio kocha wa kwanza kuwapa Senegal ubingwa wa AFCON.
Yes. Lakini bado kwangu mimi hakupaswa kufanyaje kuwa ya kustahili kwa sababu status aliyoweka Regragui ni status kubwa sana.
Stahili. Sawa, tutazame tuzo ambayo nadhani yenyewe imeacha rekodi, ni tuzo ya mchezaji bora wa kike, Asisat Oshoala, timu ya taifa ya Nigeria na timu ya taifa ya Morocco. Huyu anachukua tuzo hii kwa mara ya tano, mfululizo, kwa mara ya nne, 2017, 2018, 2019 na sasa hivi amekuja kuchukua 2023.
Yaani hizo za 2022 sasa tuzungumzie.
Hizo ni tuchukue 2020, lakini wamestem kama 2023. Kwa hiyo anaandika rekodi hiyo mwanadada Asisat Oshoala. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Oshoala. Nitamke vizuri jina hapo.
Kuna muda lazima.
Pengine ulipokuwa na shaka Mahmoud Kalaba alistahili kuchukua goli lake dhidi ya El Hilal.
Yes, ilipaswa kuchukua.
Alistahili kuchukua. Kuna mtu alikuwa anasema anafunga funga magoli kama Pacome hivi.
Sasa hiyo kesi nyingine.
Hiyo kesi nyingine.
Lakini nimalizie hapo kwa huyu dada.
Kwa
Kuna muda kwa ufupi sana. Kuna muda kucheza club kubwa kuna status na kujengea. Kwa hiyo kuna muda unaweza kupata mafanikio ambayo haukupaswa kuyapata, lakini kutoka tunacheza club kubwa.
Ndio.
Anacheza Barcelona mwanadada.
Ya wanawake.
Ni mtu ambaye Barcelona ni klabu ambayo imekuwa ikitoa wachezaji wazuri sana kwa hivi karibuni. Kwa hiyo kwangu mimi kwa huyu mwanadada alipaswa kabisa, kwa sababu aina ya mchango aliotoa katika timu yake ya taifa ya Nigeria, lakini aina ya mchango ambao ameutoa katika klabu yake. Kuna watu ambao wanakufanya wewe uwe regular starter kwenye kikosi japo wewe hauna uwezo huo. Kwa hiyo kuna muda lazima ufurahie kucheza timu fulani kutokana na brand ya timu ilivyo na wachezaji wanaokuzunguka. Unaweza kuwa mchezaji wa kawaida sana, lakini kutokana na watu ambao wanakuzunguka kwa bora zaidi yako wakakupa wewe ukubwa kuliko wao.
Lakini wanakupa ukubwa.
Kwa hiyo alistahili kwangu mimi.
Anastahili kwa ukubwa zaidi. Sawa. Basi tumalize. Labda kuna shaka tena nyingine.
Hapana, kwangu mimi ningependa kuona tu uboreshaji wa hizi tuzo zikitoka kwamba kabla ya mashindano husika kuanza, basi tuzo za msimu uliopita zitoke, kila mmoja atolewe ili kuweza kuongeza chachu kwa wachezaji ambao wamepata tuzo.
Ndio.
Kwa mfano Victor Osimhen, ni kuna dati moja imezungumziwa sana. Mwalimu Emmanuel Amunike, mwalimu wa zamani wa Taifa Stars, yes, alizungumza kitu kwamba kwake yeye kama mwalimu engine na Mohamed Salah kuliko Victor Osimhen.
Yeah, sasa ya. Victor Osimhen.
Na ukijaribu kuangalia
Kwa nini na Mohamed Salah?
Victor Osimhen, yeye ndo kamkochi mpaka kufika pale, lakini katoa kauli. Kwa mimi kwangu mimi nilichokifikiria kwamba huenda mwalimu Amunike alikuwa na nia mbili.
Ah, kama hiyo.
Kwanza moja, kumjengea experience mchezaji ya kuona kwamba hii tuzo nimechukua, huenda kuna watu hawajaridhika nayo, kwa hiyo niongeze juhudi ili msimu unaofuata niwaoneshe watu kwamba nilipaswa kuchukua hii tuzo japo watu walikuwa na doubt na mimi. Lakini cha pili, kwa mwalimu Amunike, na yeye ni Nigeria mwenzake, sawa, na yeye ndo kamkochi pale, aleta ulivyosikia pale alipochukua tu tuzo, yes, alimtaja akasema namshukuru kwamba bila huyu mimi singeweza kufika hapa.
Yeah. Kwenye speech yake alitaja.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi inakujengea experience wewe mchezaji kwamba huenda mwalimu kazungumza kwa nia mbili, moja kujengea confidence ya kupambana zaidi, kuonyesha watu kwamba nilipaswa kuchukua tuzo hii msimu fulani, lakini mbili ni kuweza kukufanya wewe ukatoka kwenye njia kwamba Kwa nini watu wana doubt sana au sikustahili kwamba basi ngoja ni delay, lakini nachokiona mimi nia ya dhati kabisa kwa mwalimu Amunike ni kama alikuwa anamuongezea experience mchezaji. Lakini kuangalia Osimhen alikuwa na mchango mkubwa sana, miaka 33 Napoli hakuwahi kuchukua ubingwa, lakini yeye imekuja, yes, yeye imekuja kwa ubingwa na mchango mkubwa katika mechi 27, magoli 22, assist 4.
Toka enzi za kina Diego Maradona.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani mtu ambaye ameonyesha mchango mkubwa sana. Na nilimsikia siku moja rais wa Napoli alisema kuna namna fulani hivi wanajitahidi kumwenzi Victor Osimhen kama ni mtu ambaye kwa mchango, yes, kama kwa mchango ambao kawapa.
Wampelekee sanamu kama
National team last season alikuwa katika mechi 10 alikuwa na goli 10. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwangu mimi sikuwa na shaka naye kabisa.
Bana, sisi sema tuna ziada sana, si ndio? Na hii ni Mawengi TV. Mtazamaji, umepata uchambuzi kidogo kuhusiana na tuzo ambazo zilitolewa hapo jana katika mji wa Marrakesh pale nchini Morocco, na tuzo kama ulivyosikia zimeenda katika vipengele tofauti tofauti, na moja kati ya vipengele hivyo mchezaji bora na goli bora, lakini vile vile na makocha bora ambao kila mtu amechukua kama ambavyo nishakutajia hapo. Hii ni Mawengi TV, mimi ni Benedict Misana, nilikuwa na mchambuzi Sise. Endelea kutufuatilia kwa vipindi vinavyoendelea vyenye uchambuzi wa kina vya michezo, lakini vile vile na burudani na taarifa ambazo zinajiri. Cha kufanya subscribe na kushare na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa uzuri kabisa.